Sababu wewe msomi gani unahangaika na sisi kwenye mambo ya ubalozi, kwenye mambo ya influencer unahangaika nini? Msomi kakae ofisini kafanye kazi.
Msomi mnagombania ubalozi.
Hii msomi gani sasa?
Yaani msomi anagombania ubalozi na H Baba.
Sasa msomi analilia tua ya kwenda Qatar, lakini wewe ni mtu mmoja ambaye ni snitch sana. Watu hawakujui. Ukiona mimi mtu namkataa ujue ni chenga.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Hasa ndugu yangu H Baba, tuliona bwana juzi DC ambaye ni Mwijaku aliyeposti kwenye Instagram akasema kwamba aliyoko nyuma ya Mwambino amshauri haraka sana, madawa ya kulevya si rafiki kwake. Ni ujumbe ambao ulizua gumzo kweli kweli. Sasa watu wajiuliza kwa nini Mwijaku ameandika kwamba aliyoko nyuma ya Mwambino amshauri haraka, matumizi ya madawa ya kulevya si rafiki. Labda Mwijaku alikuwa anamaanisha nini hapa brother? Au nikupe usome na wewe hii hapa.
Mimi kwanza tu niseme kitu kimoja. Unajua kuna kitu kinaitwa busara. Usipotumia busara ni kosa kubwa sana. Nataka niseme kitu kimoja. Usipomheshimu Diamond ni kosa kubwa sana. Usielewa. Mwaija anamkosea sana Diamond. Alafu anapenda kuandika vitu vya uongo vingi sana. Mimi sipendi kuungana na mtu ambaye anaongea vitu vya uongo. Huo ni unafiki. Unaongea hivyo kwa mashabiki zako wa Instagram, alafu baadaye kodi ya nyumba unaenda kumuomba huyo huyo ambaye umemtaja hapo. Diamond anakusaidia sana. Diamond anasaidia maisha yako kwa 98%. Kwa nini unataka kumsema sema vibaya kwenye vitu ambavyo hata hafanyi?
Anamuita Mwambino.
Ndio mimi narudi, hata yeye si anaitwa Mwaija. Kwa hiyo awe makini kwenye kitu anachokifanya. Kama mtu anakusaidia, hebu ambie Watanzania mimi nasaidiwa. Wewe ni balozi wa Safbet, unalipwa fedha na nani? Unalipwa fedha na Diamond Platnumz. Sasa unapokuwa unamtafutia mtu vijisababu ambavyo havina msingi, unataka kushusha heshima ya mtu, huwezi kushusha heshima ya Diamond. Diamond anatakiwa aheshimike. Yeye anakuchukulia kama ndugu yake tu umetoka Kigoma. Lakini wewe ni mtu mmoja ambaye ni snitch sana. Watu hawakujui. Ukiona mimi mtu namkataa ujue ni chenga.
Jamani snitch huyu.
Mwamba Mwaija si mtu mwema kwa kila mtu. Hata kampuni anazofanya nazo matangazo nyingi zinalalamika. Ni mtu ambaye anapenda sana fedha, alafu hajali utu wala ana ubinadamu. Kampuni nyingi zishamwacha.
Nimemtema.
Kampuni nyingi zishamtema. Kwa hiyo anahangaika, anatapatapa. Mimi nataka nimshauri kitu kimoja. Angalia unapojikwaa ni wapi na angalia unapokwenda ni wapi. Baba Levo ana mapungufu yake kama binadamu, lakini ana utu wa ubinadamu. Lakini ndugu yako Mwaija anaga utu wala ubinadamu. Anashindwa kujua huyu ni nani na anatakiwa ni mheshimu kwa kiwango hiki. Anaropokaga tu. Yeye huwa anaropoka tu ovyo, ndio maana hata busara hana. Yaani anaropoka, busara hana. Anachoongea hata hakina kichwa wala mguu. Huwezi kumtukana mtu afu huyo ndo analisha familia yako. Unamaanisha nini sasa? Unadanganya watu wa kwenye mitandao. Kwa nini uwe muongo kwenye watu wa mitandao? Inakusaidia nini? Ya mimi kusema vibaya wewe na wakati wewe ndo unanipa fedha mimi. Sasa hapo ndio inasaidia nini? Sinadanganya watu wa Instagram. Kwa hiyo usidanganye watu wa kwenye mitandao. Kuwa mkweli. Na uambie watu ukweli kwamba mimi naishi kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba. Kama mimi ninavyosema, mimi naishi kwa sababu ya Diamond Platnumz Simba. Ananisaidia. Kwa hiyo mwambie watu tu kweli, sio uanze kuwadanganya watu eti oh sijui kuna hiki na hiki kuhusu nini.
Aliyoko nyuma ya Mwambino.
Akisema hivyo anakosea, eti muulize yeye aliyoko nyuma yake anamsaidia nini?
Labda ulishawahi kutafakari kwa nini Mwijaku anamsema kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz?
Vitu vingi hakuvifanya kwenye udogo wake, vitu vingi kavifanya ukubwani. Kama pesa kashika ukubwani, kuvaa kaanza kuvaa ukubwani, kucheza mziki ndo anajifunza sasa hivi ukubwani. Ndio maana kuna style zingine anacheza za kike, yeye hajui.
Anazorukaruka Instagram.
Zile ni staili za kike. Yaani kuna staili unacheza, mwanaume akicheza kuna mikono lazima iweke, na kuna mtu akiweka mikono vibaya unakuwa unacheza kama mwanamke anavyocheza. Kwa hiyo mimi sioni haja ya kujifunza vitu ukubwani. Kama ukujifunza vitu kwenye ujana wako au udogo wako visikupe tabu. Ndivyo vinavyomhangaisha. Ndio maana akivaa nguo anataka kuwapostia tu Instagram. Hivi nguo nini? Angalia mimi t-shirt nimevaa shilingi 1000 buku hii. Yaani na umekuja tunafanya interview. Lakini anataka aposti, akienda kwenye duka la mtu akipewa nguo avae ndio afanye interview. Huo ni ushamba. Si tushavaa tumemaliza.
Mzee wa kazura mimba.
Sasa sikachelewa kuvaa. Si tushavaa tushamaliza. Yaani mimi kuvaa nishavaa nishamaliza. Mimi ndio hata mtu eti akisema eti H baba si nimeongea naye kuhusu viatu, mimi nitakucheka. Mimi viatu ni nini kwangu? Na pea nyingi hata sikumbuki kiatu. Na sije kurudia kiatu. Ila ukiwa mshamba wa viatu ama ukiwa mshamba wa mavazi utahangaika bure. Kwa yule ni mshamba, ushamba ndio unamsababishia matatizo. Huwezi kusubutu kufungua mdomo kumzungumzia Diamond hivyo. Si vyema. Diamond ana mchango mkubwa sana kwenye taifa hili kupitia sanaa.
Lakini Diamondplatnumz hajawahi kumjibu Mwijaku. Nadhani kwa nini Diamond anamnyamazia Mwijaku?
Hawezi kumjibu kwa sababu anajua, unajua ukipata ajali ukapasuka kichwa. Hajamjibu Mwaija kwa sababu ukipata ajali ukapasuka kichwa, asilimia kubwa, yani kitu chochote kinachohusiana, yani tuseme kichwa kikipata hitilafu yoyote ambayo ni kubwa, huwezi kuwa sawa.
Jamaa ana kipara yule.
Huwezi kuwa sawa.
Waraza.
Tunazungumzia kwanza kuhusu hitilafu ya kichwa.
Okay.
Ndugu yetu alipata ajali ya gari, kwa hiyo kidogo akapasuka kichwa. Kuanzia hapo anaropoka ropoka ovyo.
Zile degree ambazo wanaongea na degree tatu mimi.
Kuna degree na degree.
Degree na degree.
Kuna degree na degree. Yeye ana degree, sio degree.
Sio zile anazotamba na degree mimi msome mimi.
Sasa degree na usomi wako usionyeshe watu uchosomea ni nini. Mbona kutwa unahangaika kwenye maisha ya Baba Levo na maisha ya H Baba? Onyesha degree zako basi. Kwa sababu wewe msomi gani unahangaika na sisi kwenye mambo ya ubalozi, kwenye mambo ya influencer unahangaika nini? Msomi kakae ofisini kafanye kazi.
Msomi mnagombania ubalozi.
Hii msomi gani sasa?
Yaani msomi anagombania ubalozi na H Baba.
Sasa msomi analilia tua ya kwenda Qatar. Mimi ningeamua kumwambia Diamond mimi naenda Qatar. Sema niliona mwamba passport yake ana muhuri hata mmoja, hajawahi kusafiri hata siku moja.
Hayo ndani tu.
Akanisi sana. Alikuwa anipigia simu kila baada ya nusu saa, anapiga simu. Naomba niende mimi Qatar, naomba niende. Nikamwambia Diamond akaniuliza unamkubalia? Nikamwambia mwache aende. Sasa sisi tunamtendea wema. Kwa mara ya kwanza muhuri wake wa kwenye passport yake, kaangalieni passport yake awaonyeshe, muhuri wa kwanza ni wa Wasafi Bet, yani wa Diamondplatnumz Simba kupitia Wasafi Bet. Ndio muhuri wake wa kwanza, safari yake ya kutoka nje ya Tanzania. Sasa tena kuna nini? Muhuri wake wa pili umefuata baada ya muhuri wa kwanza. Heshimu basi huu muhuri wa kwanza ambao unatokana na Diamondplatnumz Simba. Mheshimu tu Diamond.
Mtu anayekusaidia unamtukana mtandaoni.
Ajitambui. Ukijitambua itakupendeza zaidi, lakini si vyema kwa anayoyafanya. Mimi sioni kama yuko sawa. Unajua ukiwa unaongea alafu busara zako zinashinda akili. Unajua busara isishinde akili. Busara ni hekima na malengo yako pia. Usifanye busara ikaonekana haina akili kwenye mawazo yako. Sasa leo unaenda kumdanganya mtu wa kwenye mtandao kwamba Diamond ana matatizo, alafu huyo ndo anakusaidia wewe, huyo ndo anakulisha wewe. Unategemea nini? Kila siku unatangaza magari mapya, magari mapya, mbona mengine hatuyaoni?
Alipewa na mke wake.
Sasa ndo nakuuliza, kila siku anatangaza gari jipya, hii nimepewa, kila mwaka anatangaza gari jipya, alafu baadaye yale magari hamyaoni. Hamjiulizi? Hamjiulizi?
Kama na crown hivi mshikaji.
Ndio nakwambia hivi, yani kila siku Clown sasa hivi haipo. Sasa hivi anatembea Alphard. Alphard ni gari nzuri sana, lakini kwa sisi Wasukuma Alphard ni gari ya kubebea mizigo.
We.
Kuchungia ng'ombe. Unajua Wasukuma, unajua Wasukuma. Alphard ni gari ya kuchungia ng'ombe, kubebea majani, kulisha ng'ombe. Lakini kwa sababu Allah kamjalia hicho ndo riziki yake, usitukane wengine sasa.
Sababu hata mimi gari yangu hii nilionayo si kwamba kila mtu inampendeza hiyo gari, labda naye haipendi. Lakini huje kusikia siku zote eti range ikawa ya kubebea majani, haipo. Lakini Alfa tunabebea majani sisi Wasukuma ili ng'ombe waweze kula. Kwa hiyo ajifunze hivyo vitu, asione kama kashamaliza maisha na asijihisi kama yeye ana nafasi kubwa kwenye haya maisha. Amheshimu kila mtu, atumie busara na hekima kwenye kuzungumza, asipitilize. Ni mbaya zaidi. Kwa hiyo mimi namuonea huruma sababu sasa hivi anakosa influencer kibao na ana ile kitu kama chuki chuki fulani hivi ambazo hata hazina maana, kwa sababu kama kuna kampuni inamhitaji H Baba, wape nafasi, waambie tu pigeni H Baba. Mimi nafanya kazi. Mimi nafanya kazi bro, sikudanganye mtu. Mimi nafanya kazi. Ukinikuta nafanya kazi na Magic Builders, utaona H Baba anafanya kazi na Magic Builders, wanamwamini H Baba kupitia Baba Levo. Ushia, mimi namheshimu Baba Levo na naheshimu kampuni yangu ya Magic Builders. Na heshimu Wasafi Bet na mheshimu Diamondplatnumz Simba kwa sababu wanaamini kazi yangu naifanya. Mimi ni influencer ambaye nafanya kazi na najituma sana. Kwa hiyo hata kama nikienda Silent Ocean, naenda kufanya kazi, siendi kama H Baba. Naenda kupambana na wafanyabiashara kuongezeka, kuagiza mzigo kupitia Silent Ocean. Kwa hiyo naenda kufanya kazi, sio kuonyesha ubisho. Simba habari wanamuona H Baba analeta watu wengi, sababu Kandaziwa hawezi Mwaija akamleta mfanyabiashara kutoka Kandaziwa. Kandaziwa ni mimi H Baba. Na wafanyabiashara wengi wanatoka kule ndio wanaoagiza mizigo. Wote wanamwamini H Baba. Hawezi kuagiza mzigo kwa sababu ya mtu ambaye wao hawamwamini, sababu leo anaongea hili, kesho anaongea hili. No, kuwa na msimamo. Yep.
Nimeona pale umeandika kwamba mwanamuziki Diamondplatnumz anakulipa milioni 4 kwa mwezi.
Yep.
Tita.
Yani unajua Diamond ni mtu wa watu kabisa. Mimi bana, mimi namshukuru Diamond, nikupongeze Diamondplatnumz Simba. Endelea kuwa na moyo huo huo. Na natamani pia hata Nyadundo angekuwa balozi wa Wasafi naye aweze kulipwa mshahara kwa sababu itamsaidia kwenye maisha yake. Fedha ni nyingi sana tunalipwa.
Unatamani jamaa naye achukue balozi pale.
Nyadundo angekuja tu
Awe ambassador.
akae na Diamondplatnumz Simba, amwambie tu bana, hali yangu ni tete, ndio maana nalalamika, naomba tu niwe balozi kupitia Wasafi Bet na nikae hapo na mimi nipate angalau fedha ya kula na maisha yangu yaendelee.
Na yeye avae lile gwanda lile la Wasafi Bet.
Yes, naye avae gwanda la Wasafi Bet, aitangaza Wasafi Bet. Unajua ndio betting bora ambayo ukibeti fedha yako inaingia kwa wakati na muda huo huo. Na sasa hivi hata kama ukiingia kwenye www.wasafibet.co.tz, ukiingia kule kuna michezo mingi sana ambayo tunaenda kucheza ambayo fedha unapata kwa muda huo huo. Haikucheleweshi yani.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.